Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview tuko na kijana na ni young manager Bezewe, amekuwa akifanya kazi za kupromote wasanii, kuwatafutia connection na vitu kama hivyo. Na kuna na sio wasanii tu, na maproducer na watu mbalimbali. Kiukweli ni mtu ambaye ana talent na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo leo nimeona nikukutanishe naye, atupige naye story mbili tatu ili ujue mawili matatu kutoka kwake. Wewe kikubwa, kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi najitahidi kukuletea hapa hapa BinaTv. Young Manager, mambo vipi bro?
E bwana, poa poa.
Mzima kabisa.
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Safi sana. Kwa age yako ukiona vijana wanakuamini na wanatamani kufanya kazi na wewe na wengine wanakuja kabisa kufanya kazi na wewe, unajisikiaje?
Mimi kwa namna moja ama nyingine ni jambo kubwa sana, pia ni jambo la faraja kwa kuona kwamba watu wananiamini na nafanya nao kazi na kazi zinaenda. Alhamdulillah, mimi jambo la kumshukuru sana Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Umefanya na wasanii wengi na kuna mtu labda ameona labda nimekutambulisha, unajua kwa juu juu. Hebu jiintroduce mwenyewe ili unapewa nafasi bana. Tendea haki, unajua kuna ile unajua.
Okay, cha kwanza mimi ni manager wa The Wave Inc, The African Vibes. Nadhani hii logo watu wameisikia sana kwenye nyimbo nyingi sana. Pia nafanya kazi na watu tofauti tofauti ikiwemo Dayo, ikiwepo Isha Mashauzi, ikiwepo producer Mafeeling, ikiwepo producer Gopa na wasanii wengine tofauti tofauti, mimi nafanya nao kazi.
Kabisa.
Yeah.
Hongera sana, na hao ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukizungumza let's say kama Mafilm ni producer ambaye ni upcoming sasa hivi ambaye anatisha sana. Tupe siri iliyopo nyuma ya Mafilm ni nini?
Actually ni kwa sababu ni producer wangu ambaye nimetoka naye tangia, yani nimetoka naye mbali sana. Umeona, pia focus yetu kubwa kwa sababu tunajua maisha ambayo tuliyapitia nyuma. Kwa hiyo ile pia inatugia nguvu ya kuendelea kufocus kufanya vitu vikubwa ambavyo watu pia watavi appreciate, kwa sababu tushaona kabisa katika maisha yetu tuna kitu gani kingine, hatuna kitu kingine zaidi ya talent ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ile talent ambayo tuko nayo pia tunavyoiongezea ujuzi, tunavyozidi ku create kila siku kitu kipya, ndo kitu ambacho na pia ndo biashara yetu of course, yeah.
Kabisa. Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia BinaTv, anajiuliza uliwezaje kujua kwamba una uwezo wa kumfanya mtu kuwa fulani, yani kumtoa chini kumweka juu?
Mimi hiyo kitu nilikopo nao japokuwa nilikuwa sijijui. Kwa sababu mimi licha tu ya hivyo, mimi nina talent kubwa sana. Mimi ni mwandishi mzuri, mimi ni vocalist mzuri sana. Mimi pia naweza nikamwandikia mtu nyimbo vizuri au nikampa pia melody nzuri kabisa kabisa. Umeona, hiyo pia ni kitu ambacho mimi ninacho. So mimi nilikuwa sijijui kama naweza nikafanya hiko kitu, lakini kuna baadhi ya watu nishafanya nao hivyo vitu. Lakini producer wangu ambaye anafanya naye kazi mpaka leo, Mafeeling, that's me, akaniambia bwana, kwa vitu ambavyo umevifanya hivi ninavyoona focus yako, the way unavyoweza kwa sababu mimi nilikuwa mimi kizamani nilikuwa naimba, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kumchukua msanii mwenzangu mwingine nikampambania yeye aende sehemu fulani, nikajisahau mpaka mimi. Umeona? Kwa akaniambia, kama unaweza kufanya hiki kitu, kwa nini usistiki hapa tukafanya vitu? Nikamwambia, kweli eh. Nikamwambia basi poa, haina noma, hebu je nifanye serious. So nikafanya serious na kweli nikaona kabisa napiga gap, nasogea, nafanya watu wananiamini, watu wanatamani kufanya kazi na mimi. So ikawa ni kitu kikubwa pia, nika focus humo, ndio mpaka leo niko hapa ya.
Kabisa, kitu kikubwa kwa wale ambao wanamjua Dayo, hawajui watu waliopo nyuma ya Dayo. Mwamba ni kati ya watu ambao wanahakikisha Dayo anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Tupe, mlijuanaje na Dayo?
Mimi cha kwanza ni mshikaji wangu before nilikuwa kuna rafiki mmoja, kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Novo, so ni mwanangu sana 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 sana. Kipindi niko najitafuta bado, yani hatujajipata kabisa, yani tupo tu mradi tupo, sio, umenielewa? So nishakutana naye studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dayo ni mtu ambaye nilikuwa yani tumeonana katika ujana wetu, but siku nilivyopata mimi nafasi kwenye studio, umeona, nilivyopata nafasi, umeona. Kwa hiyo yeye alivyokuja studio the first time pale akafanya ngoma na Mafeeling, so akananiambia bwana, hebu hakikisha Mafia anafanya kazi na ananisaidia tunafanya ngoma na vitu kama hivyo. So nikakaa na Mafeeling nikamwambia Dayo ni moja ya mtu ambaye haso zake mimi nazifahamu na pia hata zangu pia nazifahamu. Kwa hiyo ni moja ya familia yetu. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya naye kazi vizuri, tuhakikishe tunaua magoma makali, magoma naenda mjini. So ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, chemistry imezidi kuwa nzuri alhamdulillah, na imezidi kuvuka mipaka.
Na watu wanamuelewa.
Of course, of course.
Hivyo ukiona unapata matunda ya kile unachokifanya unajisikiaje?
Mimi kwa namna moja ama nyingine nafurahi sana kwa sababu nafurahi na pia inanipa faraja ya kuendelea kufocus kwa sababu nimeweza, kuna watu ambao nimetoka nao chini na leo wako vizuri. Ukiangalia mafano Mafeeling alikuwa afahamiki, but leo yuko katika level ambayo anaweza kufahamika. Ukiangalia Gopa Beats alikuwa afahamiki, leo yupo kwenye level ambayo anafahamika. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa mimi faraja. Ukiangalia kina Dayo, umeona hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa namna moja ama nyingine kinanipa faraja pia, umeona, yeah, of course.
Kubwa sana. Safi sana. Ulikuwa na wasanii wengine ambao watu walikuwa wanajua we bado uko nyuma yao, hatuwaoni hao wasanii. Nini kilitokea? Hem, tupitishe kidogo hapo.
Unajua siku zote katika mambo ya entertainment kuna vitu vingi sana sometimes tunajifunza, umeona. Na mimi ikiwa ni moja ya kijana ambaye nimetoka street, naelewa vitu vingi pia na nakutana na vitu vingi sana. Wasanii wako wengi na wanaimba vizuri, umeona, lakini sometimes mimi nazungumza hii sio kwa ubani, kwa vizuri tu. Sometimes pia licha tu ya mtu kuwa msanii lazima pia awe na elimu ambayo itamfanya ili sanaa yake ifike sehemu fulani. Unajua unaweza kuwa na msanii unampambania vizuri, unamtengenezea mazingira mazuri, unampa njia nzuri, nia na mazumuni afike sehemu fulani ambako pia yeye itamkwamua kimaisha yake, na wewe pia ulomfanya afike pale pia utajikwamua kimaisha. Lakini unakuta kuna wasanii wengine hawafahamu hiko kitu, sio, umenielewa? Kwa sababu unakuta kama kuna management msanii unakuta unamwekezea video almost labda milioni 3, unakuja promotion unaona labda milioni 3, almost milioni 6 inaondoka hiyo. Sio, umenielewa? Bado kuna maisha yake ajala, hajavaa, hajafanya nini, almost inaondoka hata milioni 7, milioni 8 katika kila project. Sio, umenielewa? Alafu bado tena huyo msanii tena anakuja tena anakuumiza kichwa na kupasua baadhi ya vitu vingine ambayo ukimwambia asimame yeye kama yeye, sio, umenielewa, ajifanyie hivyo vitu ni hawezi, sio, umenielewa? Kwa hiyo ni vitu sometimes vinavunja moyo, vinaumiza pia, lakini ndio hivyo, ndio maisha, kwa sababu unavyozungumzia music ni biashara. Katika biashara kuna mawili, kupata na kukosa. Kwa hiyo zote mimi naona ni moja tu ya biashara basi.
Hivi pale unapokuwa umemwamini msanii, mmekaa chini, mmediscuss bana, tunatakiwa kufanya jambo, twende mjini, umeinvest labda hizo milioni ngapi ngapi hizo, alafu anazingua mwishoni. Namna gani unafikiri? Kwa sababu kuna hasara tayari na alafu hayakuwa malengo yako, namna gani unajisikia?
Lazima nijisikie vibaya, lazima nijisikie vibaya sana, lakini licha tu ya hivyo, kwa mmoja ama nyingine unakuwa tayari umeshaingia naye mkataba. Kwa hiyo pia mtashikana pia kimikataba na makubaliano ambayo mara ya kwanza mlikuwa mmeingia. Yeah.
Kwa mkataba ni kila kitu.
Yeah, mkataba ni kila kitu. Hatuwezi tukafanya tu hivyo tu from nowhere kwamba tunaweka labda hivi na hivi afu no, hapana.
The Wave inakuwa kubwa. Haikuwa hivyo na naamini kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu. Changamoto ipi ulishawahi kuipitia ukasema niache hizi mambo ikakukatisha, lakini mpaka sasa hivi?
Mimi cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru viongozi wangu ambao tuko nao, umeona Boss J, Madam Roli, Mafeeling, umeona Madam Asha na ambao wote tupo nao katika management. So sisi ni watu ambao all the time hatukati tamaa. Umeona? Haikuwa rahisi kuisikia The Wave mtaani, kuisikia kwenye nyimbo tofauti tofauti, kuisikia kwamba mtu mpaka kaifahamu The Wave kwamba hey, ndio The Wave, haikuwa rahisi. Lakini sisi tulikuwa ni watu all the time kwamba tunaamini kwamba tomorrow tutakuwa tu wengine. Kwa hiyo tu focus hizi changamoto ambazo tunakutana nazo, sawa ndio zinatuumiza na nini, lakini one day tutakuwa wengine, one day tutafika katika level tofauti ambao ni level kubwa kabisa. Kwa hiyo obvious sisi tumekuwa ni watu ambao hatukati tamaa, tumekuwa all the time tuna create new ideas, tunakuja na nini, tunafanya kitu gani ambacho kitatufanya tu kwenye marketing. Kwa hiyo sisi hatukati tamaa.
Na sasa hivi mmeshaingia kwenye ushindani na recording label kubwa hapa Tanzania.
Of course. Yeah.
Ni kitu ambacho hakikuwa rahisi.
Yeah, kilikuwa hakipo rahisi kwa sababu si rahisi pia, kwa sababu kuwakuta watu ambao wako na wewe ni mtu ambao umeanza kabisa, umeanza chini kabisa mpaka ukafika at least katika zile level, si kitu kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, we ni manager ambaye most of time unafuatilia mziki, unafuatilia industry kwa ujumla na kila kitu kinachofanyika. Nadhani uliona hii issue ya Diamond na Zuchu kuwa kuachana, na we ni mtu ambaye pia Zuchu alishawahi kufika ofisini na vitu kama hivyo, kuna kaukaribu pia kapo. Tunataka kujua we kama manager mawazo yako yakoje? Ni kweli wewe unaamini kuwa Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano? La kwanza hilo. La pili, na kama wako kwenye mahusiano wameachana ama ni kiki? Unaona? Na kama wameachana, kuna hasara gani ambazo Zuchu anaenda kuzipata?
Okay, mimi Sipendi sana kuingilia hivyo vitu, lakini kwa namna moja ama nyingine kwamba
Kwa kushare, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una utaalamu.
ya, unajua mi labda nizungumze kitu kimoja tu. Music ni biashara. Na katika biashara kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya ili vikutengenezee biashara yako kuwa nzuri, umeona, ili vivutie watu biashara yao. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea kingine, lakini nielewe tu hapo katika hiyo kitu ambacho nimekwambia, music ni biashara. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu gani ili mradi kuvutia biashara yako ikawa nzuri. Kwa hiyo mimi hapo sidhani kama nina neno jingine.
Wewe ni kati ya watu ambao unaamini kwamba Diamond hapa wamekaa chini wamediscuss kwamba tutengeneze kiki, tu create kiki ili mambo yaendelee kuendelea.
Hapana, no comment, kwa sababu kwa alipofika Diamond siwezi ukasema eti kwamba anatafuta kiki. Diamond, Diamond kafika level kubwa sana, yani level ambazo sijui hata unaweza ukazungumzia vipi, ni level kubwa sana, lakini kikubwa ni hivyo tu kama nilivyosema kwamba muziki ni biashara na ni biashara endelevu. Kwa hiyo all the time lazima una create kitu kipya ambacho kitavutia biashara yako. Yeah, mimi
Na ambacho Mwijaku anazungumza kwamba wanaonea wivu mpaka msiba wa KA kutafuta trend kati ya msiba. Unadhani Mwijaku alikuwa sawa?
unajua pia, unajua katika hizi mambo mimi napendaga sana kuwa mwazi. Unajua obvious kila mtu anatafuta riziki, sio umeelewa? Na kila mtu, sio kwamba kila mtu anachokiongea kinaweza kikawa sahihi vile vile. Sometimes tu mtu anaweza akaongea kwa yeye tu kwa kutafuta riziki yake. Kwa hiyo inaweza ikawa si sawa na pia inaweza ikawa ni sawa, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki. Yeah, of course.
Meneja mwenzako ingawa yeye ni mkongwe na ana heshima yake tunaiweka, daktari juzi katunukiwa cheti cha udaktari, mambo yakawa mengi. Wewe ulivyoiona ile, ulikuwa ukiwa na wewe ni kati ya watu ambao huenda kesho ama kesho kutwa inaweza ikakupata hiyo. Wewe ulikuwa unafikiria nini kwa ule muda?
Mimi actually ni kitu kizuri kwa sababu pia ni mtu ambaye pia kashafika level pia ni level kubwa, sio umenielewa? Kwa hiyo unajua katika maisha kuna vitu viwili, si watoto watakupenda na si watoto watakusapoti na si watu wote watapenda unachokifanya. Kwa hiyo ukipata nafasi kwamba umepata umefanikiwa kitu fulani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sijui umenielewa? Kwa hiyo si kitu ambacho unaweza kusema kwamba labda sijui hivi na hivi. Mimi kiupande wangu mimi nimeona ni jambo zuri, sijui umeelewa, kufanya kitu kama kupata kitu kama kile, na maana ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kwa mmoja ama nyingine nime appreciate. Yeah.
Kitu kikubwa. Kipindi bado ndo unaona unaingia kwenye game la manager. Ni manager yupi ambaye alikuwa anakuvutia na ulikuwa ukiona kwamba nawish kuwa kama yule ama ni mzidi wa Tanzania ama hata duniani kama?
Okay. Mi of course mtu ambaye amenivutia sana ni Don Jazzy. So ni mtu ambaye nilikuwa I say amenivutia sana kwa sababu nikiangalia kwamba katoa wasanii wengi sana, wasanii wengi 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 mno ambao wamefanya vizuri, umeona, na wamefika mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa all the time nikipiga nikimwangalia nasema da, sasa huyu jamaa mbona noma sana huyu. Da, sasa inakuweje sasa? Da, I wish na mimi nifanye kitu kama hichi. Umeona, ili mradi muziki wetu uendelee. Ukiangalia wasanii ambao wanatoka pale, unakuta wasanii wanafanya vizuri, unakuta Afrika nzima hata na nje ya Afrika. Ukiangalia sio kina Rema, kina Ayra Starr, kina nani, wanafanya poa kinoma noma. Sijui umeelewa. Ni kitu ambacho ukiangalia ni mayanki madogo, lakini wanafanya vitu vikubwa ambavyo vinakuwa worldwide. So ni kitu ambacho mimi kwa namna moja ama nyingine na yani ni mtu ambaye amenivutia sana. Niwe tu mkweli, lakini mtu ambaye amenivutia sana.
Hivi unadhani Tanzania wapi mziki wetu unafeli kufikia hizo international tunazozizungumza? Yamekuwa akizungumzwa mambo mengi mengi, ukiwa kama meneja unahisi nini tunapungukiwa yani?
Unajua nikwambie kitu, Tanzania mimi kiupande wangu mimi Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa vitu vingi sana. Sio umenielewa? Mimi natoaga sana mfano. Wa Nigeria ndio wamebarikiwa vitu, lakini sio kama sisi tulivyobarikiwa. But ukiangalia Tanzania watu wanaimba miziki tofauti tofauti na wanafanana nao. Mtu anaweza kumuimbia mchiriku na akaimba vizuri, ambao mchiriku ukimpa Nigeria hawezi kuimba. Sio umenielewa? Ukimpa mzungu hawezi kuimba. Mtu anaweza kuimba, anaweza akaimba mdundiko, mtu anaweza kuimba singeli, mtu anaweza kuimba hip hop, mtu anaweza kuimba kama Justin Bieber na anafanania kabisa. Sio umenielewa? Lakini unakuta kuna nchi hivyo vitu haviwezi, sio umenielewa? Lakini sisi tunaweza kufanya hivyo vitu. Sio umenielewa? Kikubwa ni the way watu kutengeneza marketing nzuri ambazo zika market muziki wetu vizuri, sio umenielewa? Na pia licha tu ya hivyo tukaondoa hizi vitu hizi, tunajua ndio muziki ni biashara, lakini tukaondoa hivi vitu matabaka, sijui manini manini haya ambayo tunaweka, ni vitu ambavyo havina maana. But tukikaa pamoja tukasema kwamba okay jamani, tunasapotiana, Tukatengeneza marketing kubwa, wawekezaji pia wakaja na vitu kama hivyo, kwa sababu mnavyokuwa nyinyi wenyewe moja, sijui umenielewa. Maana hata adui anapokuja mnajua jinsi gani mnampiga, sijui umenielewa. Lakini mnapokuwa kama nyinyi wenyewe kwamba kila mtu anaangalia cha kwake, yani kila mtu anaangalia cha kwake, inakuwa kidogo hamna. Lakini tukiwa na ule umoja kwamba oh jamani, sikie goma, magoma yetu lazima yaondoke, ambayo anaondoka, mbona vitu viko wazi sasa hivi. Kuna ma digital platform, kuna manini, kuna manini, wasanii wanaondoka. Nataka hivyo. Sio mbona kama unavyoona kina Mavokali, umeona ndugu yangu Mavokali ngoma imeondoka, sio umeelewa, wakina nani, wakina Lui, wakina nani, magoma yameondoka. Vitu kama hivyo natakiwa tokee, yani watu tunafanya madudu yote yanaondoka, na yote tunasapotiana, sio umeelewa? Vitu kama hivyo, so inatia nguvu sana.
Safi sana, kitu kikubwa. Mameneja ndo mnakuwa mko nyuma ya wasanii. Kilichotokea kwa Alikiba kuzidishiwa si ni makeup nini, mambo yakawa mengi sana mtandaoni. Unadhani ulikuwa ni mpango wa meneja ama ni mistake ilitokea?
Unajua sometimes hivi vitu bwana, kwa sababu mimi naamini kama alikuwa anaenda kushuti, sio umeelewa, kwamba lazima kutakuwa kuna watu wa makeup na vitu kama hivyo, na wenyewe ndio kazi yao, sio umeelewa. Ina maana sasa labda wao watu wa makeup, unajua vitu kama hivyo kwamba labda walizidisha au ilikuwaje, whatever, unajua kila mtu ana lake la kuzungumza, kwa sababu mimi naamini kufanya wewe kama mtu wa makeup ukifanya kazi nzuri, ukam makeup mtu fulani vizuri, ndio unajivutia pia. Hata mimi kesho nikuchukue kwamba fulani ni mkali, uje nimchukue nifanye naye kazi, sio umeelewa? Kwa hiyo issue inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo hatujajua sasa hapo, kwa sababu unajua kuna vitu vingine huwezi ukavijua kwa sababu ukuwepo eneo la tukio. Ukiwepo eneo la tukio ndio unakuwa unafahamu. Lakini kwa mmoja ama nyingine nadhani makeup artist alikuwepo na hata yeye mwenyewe anajua kazi yake kwamba oh hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ili swali lingemkuta yeye, ingekuwa ni noma sana.
Angejua nini cha sawa sawa. Mama meneja wa Isha Mashauzi kwenye siku yake ya party, siku yake ya kuzaliwa, aliinvite wasanii wengi sana. Nadhani pia na ulikuwa unashiriki kama meneja na nini. Lakini baada ya hapo kuna wasanii ambao hawakuwa pia kabisa, akiwemo na D Voice. Tukajiuliza sana, unajua kuna mashabiki huko nje wamekuwa wakioji sana, na nikasema nikipata hii nafasi ya kuzungumza na wewe tulizungumze hii. Kilitokea nini? Na kabla ya hapo pia kulikuwepo na ngoma ambayo tayari mlisha release ambayo amefanya D Voice na Isha Mashauzi na mmeintroduce kwenye media tofauti tofauti, lakini hatuioni kwenye platform hizi za kustream muziki na nini. Tukajiuliza changamoto iko wapi?
Kuna mmoja ama nyingine, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea, umeona, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea but ni kweli kufika D Voice, lakini niliongea na meneja wake siku ya tukio nikamwambia bwana vipi, mko vipi, lakini meneja wake alinionyesha the whole situation kwamba kuna changamoto ambao wako nazo, umeona, ndio maana zimewapelekea mpaka wao wasifike, umeona. Lakini basi baada ya kuniambia hivyo, sasa utafanyaje? Mtu kashakwambia una changamoto ambao kuna changamoto wamezipata, kwa hiyo hauna kingine cha kufanya, ikabidi tufanye wasanii ambao wamefika. Alhamdulillah, tunashukuru walitusupport vizuri na jambo lilienda vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu tu, tukio letu pia lilienda vizuri.
Kuna mambo yakawa yanazungumzwa chini kwa chini kuwa maelewano sio mazuri kabisa. Yaani hizo changamoto ambazo wewe kama unatuficha ficha, unajua kuweka wazi vitu vinasaidia hata kwa baadaye, kwamba kuna kama kaugomvi. Tupitishe wewe, yani kuwa mkweli ili Watanzania wajue nini kinatokea. Kwa sababu kama ingekuwa ni changamoto, tunazungumza tu kwenye uhalisia.
Hapana, hapana.
Kama ingekuwa ni changamoto ya yeye kutokufika, labda anaumwa hiyo siku na nini, yeye sio changamoto ya ngoma kuingia kwenye platform pia. So unaona kwa kuna kitu tunafichwa hapo.
Hamna, mimi sidhani kama kuna kitu ambacho mimi naweza nikawaficha, hapana. Afu yani sidhani kama kuna kitu ambacho mimi naweza nikawaficha. Kikubwa tu wao pia walikuwa na changamoto, so meneja mwenzangu nilizungumza naye akaniambia wana changamoto ambayo imewafanya pia wasifike kwenye ile siku ya birthday. So na mimi pia nilimuelewa, nikamwambia basi poa, hamna shida, kikubwa tu tuombeane jambo liende vizuri basi, na kweli jambo lilienda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi sidhani kama mimi labda nina ugomvi na manager au D Voice, hapana.
Huenda Isha
Hapana, mimi sidhani kama Isha yupo tuseme kwamba ana kinyongo nao, hapana, sidhani iko kitu.
na ngoma kwa nini haijaenda kwenye platform, na huko ndo kuna pesa na kila kitu.
Hapana, kuna vitu tu fulani ambavyo havijakaa vizuri, lakini mimi nafikiri inshallah mtaipata.
Hapo hapo tugongelee msumari mwingine. Kuna msanii ambaye alikuwa under management, Lonei, akafanya vizuri sana, ukamtambulisha media huku na nini. Mimi tu ndo sikupata nafasi ya kuwa naye, lakini naamini hivyo. Asikiki, haonekani, kapotea kabisa. Watu wanauliza nini kinaendelea. Nikasema mimi kama Mr. Mapromo nikikaa na wewe ili pia tulizungumze nini kinaendelea kwa Lonei.
Mimi kiufupi katika hiko kitu cha nani, Mimi kwa moja ama nyingine siwezi nikaongea chochote, siwezi nikaongea chochote, but ni masuala pia ya ki management ndani zaidi, umeona ba.
Mmeamua kumpoteza.
Hamna, tujaamua kumpoteza. So yeye ni hamna, si hatuwezi tukampoteza mtu sure, yeye ni msanii na
Lakini tunachotaka kujua au wanachotaka kujua mashabiki ni kuwa bado yuko under management au katoka ndo maana haonekani.
no comment. No comment.
Sasa watu wanaamini sana The Wave ni kati ya management ambayo inaweza kumfanya msanii akawa strong kama hao ambao wanafanya vizuri. Kwa nini Ronei haonekani? Ni maswali ambayo wanajiuliza. Yuko kwenye management au katoka?
Unajua mimi labda nizungumze kitu kimoja. Umeona bwana, unajua siku zote ukiwa msanii, mimi naamini kitu kikubwa sana. Mimi sizungumzi kwa ubaya au sizungumzi kwa nini au ni mambo ya management, lakini ukiwa kama msanii, ukiwa kama mtu ambaye unahitaji kufika sehemu fulani, umeona bana, ni the way uangalie biashara yako iko wapi na unatakiwa kufanya kitu gani kwenye biashara yako, umeona bana, na nini ukifanye na nini usikifanye, umeona kitu gani ambacho ukikifanya utazidi kuwa pale na kitu gani ambacho kama hautakifanya utazidi kuwa chini. Hivyo ni vitu vya kuangalia, kwa sababu pia lazima msanii kama msanii, unajua meneja wa kwanza, licha tu mimi kuwa meneja wa kwanza, meneja wa kwanza ni msanii mwenyewe. Kuwa na lengo, kuwa na plan, kuwa kwamba okay, nahitaji kufika sehemu fulani, nahitaji kufanya hiki, nahitaji kufanya hiki, nahitaji kufanya hiki. Mimi pia nitakuja na vitu vyangu, nitakuja na vitu vyangu pia, nitakuweka, nitafanya hiki, nitafanya hiki, mwekezaji ataweka na vitu kama hivyo, mambo yataendelea. Kwa hiyo mimi nimezungumza tu hivyo, but kuhusu swala la Ronei, hilo ni swala la kiofisi zaidi ndani kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumza chochote ya hivyo.
Basi tuambie watazamaji ni kuwa Ronei sasa hivi katelekezwa pale The Wave, hayupo, na ama tuambie nini sasa ili watoke na kipi kwenye interview hii ya leo?
No comment. Mimi sina comment yoyote ya kuweka hapo, lakini hivyo yani mimi no comment, sina cha kuongea kwa sababu ni mambo ya ndani kabisa ya kiofisi. Kwa hiyo siwezi nikazungumza chochote, yani siwezi nikazungumza chochote.
Najua tumepiga story nyingi sana. Kuna kitu ulikuwa na wishi kushare na Watanzania, wadau, watu tofauti tofauti, sijakuuliza. Karibu, nafasi ni ya kwako.
Mimi kikubwa nawapenda sana wale watu ambao wanatusupport na wale watu ambao wanapenda muziki mzuri, na pia nawakaribisha The Wave, The African Vibe. Mimi napenda kuita House of Hit Song. Nikiwa nina maana kubwa sana. Kama uamini hilo neno, wewe angalia ngoma nyingi sana ambazo zimetoka pale The Wave ya utakuta pale, umeona bana.
Za new generation.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana watu wengi sana kufika hapo na ni The Wave. Hatupo mbali, tupo Sinza Africa sana. Ukishuka tu hapo karibu na Runge Hotel itakuwa ushafika. So tutafanya vitu vingi sana sana sana.
Kuna mtu anajiuliza gharama sasa hivi kwa sababu iko kwenye hit na nini, magharama ni mabilioni. Watoe wasiwasi.
Mna gharama ni za kawaida kwa sababu issue ni makubaliano tu. Ya, mimi siwezi nikasema affordable kwa pani shilingi kadhaa, hapana. Gharama ni makubaliano kwamba bwana umekuja uko hivi uko hivi, tunaweza tukafanya vipi kazi na imani hatuwezi tukashindwana. Yeah, of course.
Kitu kikubwa sana. Mimi nikushukuru kwa muda wako. Nikuulize tu swali la uzushi bana. Unajua sisi ni familia na nini. Hivi una mke?
Hapana, sijamali, bado sina mke.
Ni kati ya watu ambao mnaogopa kuingia kwenye
Hapana, unajua hapana, mimi siwezi nikasema kwamba naogopa. Mimi inshallah akitokea alhamdulillah tutafanya nusu.
Au naogopa ya Manara na Dr. Mwaka?
Hapana, mimi siogopi. Hamna, unajua uje nikwambie kitu, kila kitu ni kuamua tu. So mimi akitokea mtu ambaye anani tutapendana alhamdulillah, basi kheri tu. Mimi sina shida na mtu.
Nice. Kitu kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Yeah.
Ni swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza? Akikuuliza na kukwaza, lakini amependa, waga anapenda kukuuliza sana, linakutoa off mood, lakini ndio swali analopendaga kukuuliza. Swali gani?
Swali ambalo anapenda mpenzi wangu niuliza, da sijaulizwa muda. Ambao linanitoa kwenye mudi. Anajua kabisa nipo labda studio au nipo wapi, afu anauliza upo na nani? Da, inanikataka.
Na inakukata yani. Hivyo nahisi ni kwa waga kuamini au ni kwa nini anauliza hivyo?
Hapana, ni haki yake kwa sababu unaambiwa panapokuwa na mapenzi lazima pawe na wivu pia ya. Kwa hiyo hivyo ni haki yake pia, lakini
Hivyo. Unajua kipindi kile tuko shule, kuna vituko fulani hivi kila mtu aliwahi kufanya kituko kake shuleni. Tukumbushe wewe ni kituko gani ambacho ulifanya shuleni ambacho huwezi kusahau pia kipindi hicho? Yeah.
Kitu ambacho nishawahi kukifanya shuleni bwana. Kuna siku nilikuwa mimi licha tu hivyo mimi ni mchoraji sana. Umeona mimi ni mchoraji sana, naweza nikachora picha, naweza mtu akakaa nikamchora hivi. Yani hivyo nilikopo shuleni nilikuwa nachora sana. Sasa kuna siku mwalimu alikuja shuleni, sasa nilikuwa nimechora picha kali sana. Nilipokuwa nimechora ile picha, mwalimu alipokuja pale Akaiangalia ile picha, afu akanichukua akaniambia twende ofisini. Alivyonipeleka ofisini, kanipeleka ofisini afu kwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa vibaya mno kwamba nishafika kwa mwalimu mkuu hapa itakuwa labda shule tena sitaendelea na shule au sitafanya chochote tena shuleni. Nikasema da, sasa inakuwaje? Afu mwalimu mkuu alikuwa ni mkali sana. Da, mwalimu mkuu akaichukua ile picha akaiangalia, afu alivyoiangalia akaniuliza hii picha umechora wewe? Sasa mimi naogopa kumwambia nimechora mimi. Kwamba amna, ilikuwa tu ni picha tu nzuri, kuna mdada fulani nilikuwa nimemchora.
Ilikuwa kuwaje yani? Wakawa naona umri wako na hicho kichora ni
Da, ise no, afu nilikuwa mdogo sana. So nilikuwa nimechora ile picha, afu nilikuwa nimechora kwa picha fulani kali. Sasa mimi nikawa naogopa, nikasema sasa mwalimu hii atakuwa ameona yani, sasa sio atanipiga, sio atanifukuza shule. Kwa mimi nikawa naogopa, itakuweje? Akawa ananiuliza mara zote kwamba nani kachora, nikawa naogopa kumtajia. Sasa akatoka akasema, basi kama umechora tutabidi tukupe kitengo chako shule, yani cha sanaa na nini. Akasema kumbe ilikuwa hivi, sasa nisiyasema. Kwa ni kitu ambacho kilinifurahisha sana ise. Ya,
Basi mimi nikushukuru sana na tumeongea vitu vingi sana.
nashukuru sana, nashukuru.
Asante kwa muda wako bro.
Nashukuru sana.
Au sio?
Poa.
Safi sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, tumepiga story na Young Manager, najua umejua vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hujui kutoka kwake. Kikubwa mimi nachokusihi, fanya kusubscribe channel yetu ya BinaTv ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku mimi najitahidi kukuletea hapa hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.